E bana, moja kati ya story ambayo sasa hivi iko popping kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Chawa. Tunamzungumzia Mwijaku. Yes, kama tulivyozoea Mwijaku huwa anazungumza mambo mengi sana. Ikija kwa upande wa Harmonize, yani wa Rajab Abdul Kahal. Leo akaingia kwenye Instagram page yake akaweza kupakia picha ya Harmonize, akaandika haya hapa, nataka nikudondoshia alichokizungumza Mwijaku juu ya Harmonize ya kwamba yeye ndio icon wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Unaweza ukaniambia tu, je, alichokizungumza Mwijaku ni kweli ama sio kweli? Tunaanza kwa posti ya Mwijaku na mimi nataka ni nukuu. Yes, na nukuu kutoka kwa Mwijaku ameandika Rajab Abdul Kahal akaweka hashtag 2022 Uncle Konde Boy, life begins at 40. Unaona? Mfalme Solomoni alipata kusema marafiki wengi waweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Akaweka hata Harmonize TZ. Katika siku ya kumbukizi ya mapinduzi ya Zanzibar, najivunia kuwa na rafiki anayeniambia ukweli machoni kwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Busara zako, hekima na moyo wako, unyenyekevu wako wa kujifanya dhaifu wakati ni shujaa ni aiba bora kwako na pambo maridhawa linalohitimisha utu wako katika maisha yako na mafanikio yako. Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na akili ya uchumi kama Josefu wa Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahimu. Ewe icon wa mziki wa Bongo Flava, uzima na afya yako katika kumbukizi ya siku ya mapinduzi ya Zanzibar leo ni ishara kwamba Mungu bado anakusudi nawe kukufundisha jambo na kupanda mbegu kwenye nafsi za watu. Unastahili kupewa sifa ukiwa ungali hai kwa kuweka utu wako kwa jamii. Lipe hadhi jina lako, kwani litakubalika, litadumu kuliko hazina 1000 za dhahabu za maharamia na vibaraka wao. Wakati wa kufuraha ni wa muda tu, lakini jina zuri hudumu milele. You are my right hand, life, live life to the fullest. Black excellence of the best angel investor, Rajabu Abduli Konde Jeshi. Akamaliza hivyo. Lakini Harmonize naye pia akazungumza jambo kuhusiana na Killy. Kuachilia mbali haya aliyozungumza Mwijaku, ambako nitataka nije nikupe more of story kwa nini amezungumza hayo. Maana unajua bana, let me tell you something guys. Unajua anapozungumza mtu kitu bana, huwa anamaanisha kitu fulani. So it depends. Sasa mimi naweza nikwambia Harmonize akaja akasema, ninachoshukuru nilikupa onyo mapema kwamba sina masiara wala udugu linapofika swala la kazi. Ukasema uwezi, ushakuwa mnene, nikajibu hakuna tembo mwembamba. Hata akijikondesha atarudi kwenye umbile lake. Akavimu hivyo kucheka, akasema yamekukuta mdogo wangu official Killy, nadhani hukuyategemea haya. Oya, go check out Konde, Michael Jackson, respect legend never die. E bana, hapa tunafahamu kabisa kwamba mrithi wa Michael Jackson kwa kibongobongo kapatikana Tanzania, anaitwa Harmonize aka Konde Jackson, kwa namna ambavyo aliweza kufanya ile balaa na nusu. Tumeona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amepata hizo sifa kedekede kutoka kwa Mwijaku. Let me sasa explain. Unajua kuna watu wanajiuliza ni kwa nini hiyo caption Harmonize ameandikiwa na Mwijaku. Harmonize amepata hiyo caption na amepata maneno yote hayo kutoka kwa Mwijaku kupelekea lile alichokifanya kwa Country Wizzy. Unajua pale mnakokubaliana na mtu kitu, endapo ile muda umefika, unamruhusu naye move out afanye maendeleo yake. Ni hivyo tu, tuamini kwamba hata Ibra mkataba wake utakapofika tamati, Harmonize atomshikilia, atamwacha atoke akafanye yake. Lakini pia vile vile kwa Anjella itakuwa hivyo hivyo, kwa Killy itakuwa hivyo hivyo, na kwa Chidi itakuwa hivyo hivyo. Lakini kwa sasa hivi anawaeka na anaendelea kuwalinda, anawaendesha, anawasimamia kwa namna moja ama nyingine, na lebo inasimamia na management, ili itakapofika sehemu fulani wahakikishe kabisa ya kwamba kila kitu kimekaa kwenye ustahimili wake. Unaona? Yes, kama tunavyosema kila kitu kinatakiwa kistahimili sehemu fulani. Sasa na hao kina Ibra, kina Anjella, kina Chidi, kina Killy watakuwa tayari kustahimili sehemu fulani. Ndio ilivyokuwa kwa Country Wizzy, na ndio maana ameruhusiwa atoke, a start afresh, a start a beginning. Unaona? Ameanza fresh, ameanza beginning. Na hiyo haina ubaya wowote ule. Ameamua afanye maamuzi yake kwa sababu kuanzia mwanzo Country Wizzy alikuwa anajisimamia, na watu wengi waliamini kwamba Country Wizzy kaenda Konde Boy tu kwa ajili ya kuipush na ameenda tu ile basi, lakini yeye tayari alishawahi kujitengenezea huko nyuma njia yake, na ni kweli alishajitengenezea njia yake huko nyuma kitambo sana, long way ago. Kwa hiyo Ali appreciate Mwijaku hicho alichoweza kukifanya Harmonize, na ndio maana akaja na bonge ya caption, na mimi nikasema nisiwe mchoyo wa fadhila bila yana, na mimi nikasema nikusogezee hiyo bonge ya caption. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.